Huyu mzee, shikamoo. Taratibu, anaumwa.
Habari ya kazi baba.
Njema, askari kaa visogea hapo.
Oh, pole baba na kazi.
Asante. Jambo lako halijaisha.
Hajaisha kabisa kwa sababu nilikuja tena mpaka nikaenda kwenye ofisi yako.
Afisa ardhi njoo. Tulia hapo hapo. Yule ambaye tulimkabidhi mzee ashughulikie kero yake yuko wapi? Afisa ardhi wa jiji yuko wapi? Jambo la huyo mzee limefikia wapi?
Lipo ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa.
Kamishna wa ardhi yuko wapi? Yuko wapi?
Sijamwona kwa kweli kwa hapa tangu tulipoachana naye kule kwenye uwanja wa AFCON.
Alibaki kule kwa ajili ya nini?
Ndio. Sijajua kwa kweli.
Mkoani linafanya nini?
Zile nyaraka kama ulivyotuelekeza tayari zilikuwa zimeandaliwa kutoka halmashauri kupelekwa ofisi ya kamishna, kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kurectify ile hati ya mwanzo na kumwandika jina la huyu. Kwa hiyo hatua sisi tulishaifanya imefikia pale kwake.
Mzee,
Nilikwenda ofisini yako kwako, katibu tawala akaniandikia barua akawapelekea, wakaulizwa sababu ya kuninyima haki yangu.
huyu mzee ametokea kwenye mkutano wa waziri wa ardhi akidai haki yake. Waziri wa ardhi akaelekeza mzee apewe haki yake. Na waziri wa ardhi alikutana naye tarehe 16 mwezi wa 3 na akaagiza mara moja apewe dokumenti tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 3. Tarehe 19 mwezi wa 4 kwa msukumo wa familia ya huyu mzee akawasumbua mabwana, ndio akamwandikia notice ya kurectify hati yule aliyekuwa ameng'ang'ana. Mliodai inakaa miezi, inakaa siku 14. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 30.
Tangu tarehe 14 mwezi wa 4, tarehe 19 mwezi wa 4, siku 14 zinaisha lini?
Tarehe 2 almost.
Tarehe 2.
Mwezi wa 5.
Maana yake tarehe 2 mzee anatakiwa apewe nini?
Ilikuwa sasa ndio iandaliwe hiyo rectification ambayo tulishaifanya.
Lini sasa?
Maana hiyo kuanzia tarehe 2.
Haya, leo tarehe 30, hati yake iko wapi?
Kama nilivyosema mwanzoni, ipo ofisi ya mkoa.
Haki ya Mungu walai. Huyu mzee anahangaika hapo alipo apate haki yake. Ana miaka 80 ngapi?
Na Mungu.
Ana miaka 81. Anahangaika apate haki yake ili auze aende akatibiwe. Kwa hiyo mnataka afe alafu mwende mkatoe pole kwenye kaburi.
Kwa nafasi yetu mheshimiwa tushafanya sisi. Kwa hiyo imefikia ofisi ya mkoa ambaye ndio kamishna ndio mwenye mamlaka.
Ase, nakupa dakika 5 blaza.
Ndio.
Dakika 5. Dakika ngapi?
5.
Utamtafuta kamishna wako juu anataka dakika 5 nione document ya huyu mzee.
Sawa. Nalipokea mheshimiwa.
Yaani mpaka waziri wao amekuja afe sasa huyu mzee ndio apate haki. Na anatafuta hiyo haki yake aende akajitibu. Haki ya Mungu walai. Pole mzee.
Asante baba. Mungu akubariki.
Sasa nyonge kama hao wanasaidiwa na nani jamani? Yaani kama watu wote tunakaa ofisini hapa tu. Au wanataka mpaka mzee awaambie mtachukua hela? Haya, ujenzi umefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa tunasubiria kwa upande wangu kama engineer nasubiria mkataba usainiwe Ili nikabidhiwe contractor aweze kuanza kazi pale. Maana negotiation ishafanyika, nafikiri hatua ya mwisho ilikuwa ni kwenye maandalizi sasa ya mkataba ambao nafikiri anashughulikia afisa manunuzi. Mkataba ukishakamilika
Afisa manunuzi njoo tuambie.
nikikabidhiwa basi naendelea na kazi, kufanya kazi na contractor pale site.
Shida nini afisa manunuzi?
Mheshimiwa, mkataba wa huo ujenzi wa jengo la utawala uko kwa ajili ya vetting kwa mwanasheria wa halmashauri.
Mwanasheria njoo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Idi Ndabona, ni mwanasheria wa halmashauri ya jiji. Ni kweli mkataba umewasilishwa kwangu jioni ya tarehe 27 mwezi huu na mpaka sasa ndio juzi.
Yaani tarehe 27 mwezi huu. Yaani mpaka moto uanze kuwaka ndio watu waanze kukimbizana.
Mheshimiwa
Leo tarehe 30 maana yake juzi, si ndio? Kwani hapa jiji kuna shida gani yani? Yaani jamani, wana Arusha jiji mna tatizo gani jamani? Mambo ya hapa wanataka kula rushwa. Hapa mwezi wa kwanza tarehe 19 maelekezo yalitoka, mpaka leo mkataba haujasainiwa na hakuna mkandarasi site tangu mwezi wa kwanza. Na huu mradi umesemwa sana na kila mtu, sio mkuu wa wilaya, sio mheshimiwa mbunge wenu, kila mtu ananyanyua sauti juu ya mradi wa jengo la utawala. Sasa leo hii hizi pesa mkishasaini mkataba, hebu tupe taaluma kidogo kisheria. Umekuja juzi tarehe 27, unatakiwa ukae kwako siku ngapi alafu warudishie?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kisheria unatakiwa ukae kwangu siku 7, alafu taarifa nitakayoiandika aichukue afisa manunuzi aambatanishe na nyaraka nyingine apeleke ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa nimeshakamilisha vetting. Kwa hiyo kesho anaweza akaendelea na taratibu.
Kwa wewe umeamua kufanya kazi chini ya siku 7.
Ndio Mheshimiwa
Maelezo yako ni kwamba unafaa kubaki halmashauri ya jiji.
Kabisa Mheshimiwa.
Mtu wa manunuzi,
Ndio Mheshimiwa.
kwa uzoefu wako, ukienda mpaka kwa mwanasheria ili mkandarasi aanze kazi, anaweza kaanza lini? Afu angalie tu wananchi hao, kwa sababu ndio mabosi zetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukishaenda kwa mwanasheria mkuu Attorney General anaruhusiwa kukaa nao siku 14. Labda tu kwa mahusiano unaweza ukaenda ukaomba ndani ya siku moja mbili wakakupitia ukarudi nao. Lakini kama tunafuata kisheria ni 14 days anatakiwa akae nao.
Alafu baada ya siku 14
Anaurudisha,
alafu kisharudi.
tunausaini kwa ajili ya nani, kuwapa mainjinia kwa ajili ya site possession.
Okay. Hiyo site concession ndio hiyo mobilization. Mobilization kwa mujibu wa mkataba huo mnaotegemea inachukua muda gani?
Sasa hilo engineer ndo
Engineer, hebu tuambie.
Mobilization ni siku 14, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Siku 14. Kwa hiyo hapa tunahitaji mwezi mwingine. 14 ya kwenda, 14 ya kufanya mobilization, na hii muda wa siku zilizopo za kupeleka kurudisha, maana mwezi ujao inawezekana tarehe 1 mwezi wa 7 ndio ujenzi ukaanza. Swali langu jepesi tu. Hii bilioni 5 Na milioni 289. Itakuwa bado inasubiri ujenzi huo au itakuwa imeshaondoka kwenye mfumo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa labda anaweza kanisaidia mweka hazina
Haya, mweka hazina njoo.
kuhusiana na matumizi ya fedha.
Na hamu sana mbunge wenu awasalimie, lakini nataka hiyo operation kwanza niifanye kwa sababu mwisho wa siku mbunge mwenyewe atanyosha mkono anasema hata mkuu wa mkoa kaja hamna kinachoendelea. Kwa hiyo acha nikusaidie kwanza kupiga spana watu hapa.